Stajabisha, wewe ni mmoja kati ya marais watano Afrika ambao umeanzisha Presidential Dialogue Group on Nutrition. Lengo ni kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa na rasilimali watu yenye ujuzi, ubunifu, innovation katika masuala ya lishe. Na ukiangalia World Bank Human Capital Report, hatupo vizuri. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwamba tukio la leo litaweza kutusaidia. Mimi niseme kwa ufupi kwamba lishe bora ni msingi wa afya na uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kama tunataka kweli Tanzania tuwe middle income country, amesema dada Charlene, lazima tubadilike, tuwekeze kwenye human capital development. Kwa hiyo lishe mbovu inaleta utapiamlo. Utapiamlo unaleta madhara ya kiafya na kiuchumi na hivyo kuathiri maendeleo ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Lakini utapiamlo wa kuzidi nao au utapiamlo wa kupungua virutubishi mwilini unapelekea magonjwa ya mara kwa mara. Utapiamlo wa kuzidi virutubishi ndio unatupelekea kuwa na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza na hivyo kuathiri sekta ya afya, kuathiri kipato cha familia cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kama nilivyosema, udumavu kwa watoto unasababisha madhara ya kiakili na kimwili ya muda mrefu yanayoweza kupelekea magonjwa ya mara kwa mara, upungufu wa uelewa darasani, hatimaye kuathiri uchumi wa nchi kwa baadaye. Mheshimiwa Rais, tunaweza tukadharau suala hili la lishe, tukawekeza kwenye barabara, majengo, madaraja. Likibomoka tunaweza tukapata fursa ya kuja kulikarabati. Lishe ubongo hatuna fursa ya kukarabati baada ya miaka 5. Kwa hiyo wakati ni sasa, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership. Tunaamini waheshimiwa wakuu wa mkoa hili jambo mtaendelea kulipa kipaumbele. Na tunaenda vizuri tukiangalia Tanzania Demographic and Health Survey ya ambayo ndio recent figure tunazitumia, tumepunguza kwa mfano utapiamlo wa ukondefu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kutoka asilimia 4.5 mwaka 2015-16 tumefika asilimia 3.5 mwaka 2018 ambao ni takriban sasa watoto 600,000. Upungufu wa damu kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa, kidogo naona mwenzangu Zanzibar yuko juu, lakini bara tumepunguza kutoka asilimia 45 2015-16 hadi asilimia 29 2018-19. Udumavu pia tumeupunguza kutoka asilimia 34 2015-16 hadi kufikia asilimia 32 2018-19. Lakini sasa kwenye udumavu hapa, Mheshimiwa Rais na wajumbe, maana yake tunapozungumza asilimia 32 watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kwa mujibu wa sensa ya 2012 ni kama watoto takriban milioni 9. Kwa hiyo tunazungumza watoto milioni 3 Tanzania wana udumavu, wamedumaa, hawafundishiki, hawaelewi, they cannot be innovative katika kufanya kazi na kuleta maendeleo ya nchi. Tunaweza tukapishana huko mawizarani, tunagombana mikoani, lakini kwa sababu tayari ubongo wa huyo mwenzetu ulishadumaa na hawezi kubadilika, hawezi kuingiza vitu vipya, hawezi kuja na ubunifu wa mambo mapya. Mheshimiwa Rais, nimepewa fursa hii pia kuongea kwa niaba ya sekta zote zinazotekeleza mpango kazi jumuishi wa pili wa kitaifa wa utekelezaji wa afua za lishe, National Multisectoral Nutrition Action Plan, ambapo tunasimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo mratibu na sekretarieti ipo Wizara ya Afya kupitia taasisi yetu ya Chakula na Lishe. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya tunaahidi mbele yako kwamba tutaendelea na jukumu la kuandaa na kutoa sera, miongozo na mikakati ya afya ikiwemo huduma za lishe. Tumepokea maelekezo yako pale nje, sera ya lishe imepitwa na wakati, kwa hiyo ni jambo ambalo pia tutalifanyia kazi chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia kwa upande wa sekta ya afya katika kupunguza udumavu kwa watoto, tutaendelea kushirikiana na wadau wa lishe nchini kutekeleza afua za lishe zenye matokeo makubwa zinazolenga siku 1,000 za maisha ya mtoto, ikiwemo utoaji wa matone ya madini ya chuma Na asidi ya foliki kwa kina mama wajawazito takriban milioni 2.3 kwa mwaka. Lakini pia tutaendelea kutoa matone ya vitamini A na dawa za kutibu minyoo ya tumbo mara mbili kwa mwaka kwa watoto wote nchini chini ya umri wa miaka 5. Mheshimiwa Rais, sekta ya afya tutaendelea kusimamia uongezaji wa virutubishi vya madini na vitamini kwenye chakula kama unga wa ngano, mahindi, mafuta ya kula, chumvi. Na Mheshimiwa Rais, pale nje tumepokea maelekezo yako kwamba bado eneo hili tunapaswa kulisimamia vizuri. Lakini pia tutaendelea kutoa matibabu ya utapiamlo mkali kwa watoto walio chini ya miaka 5, kutoa elimu ya ulaji wa vyakula mchanganyiko na mtindo bora wa maisha unaolenga kuondokana na tabia mbwete. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya umetambulishwa hapa maafisa lishe, lakini hawa ni wa ngazi ya degree. Kwa hiyo tupo Wizara ya Afya kwenye maandalizi ya kuanzisha kada ya maafisa lishe ngazi ya astashahada. Kwa hiyo tunaanza kutoa kozi hii katika mwaka 22/23 ili tuongeze nguvu ya watendaji ngazi za huduma ya afya msingi. Kwa sababu ukimwambia mtu ana degree aende kwenye ngazi ya zahanati, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, anaweza akaona kidogo changamoto. Kwa hiyo tumejitafakari, tunaanzisha kada rasmi ya maafisa afya ngazi ya diploma. Lakini pia wizara tunafanyia maboresho ya taasisi ya chakula na lishe kuakisi mahitaji ya sasa ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais, kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunahamasisha upatikanaji wa chakula mchanganyiko kupitia bustani za mboga, ufugaji wa samaki kwenye vijiji na vitongoji na ufugaji wa nyama wadogo wadogo. Kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, tunahakikisha wananchi wanapata vyakula vilivyoongezwa virutubishi ikiwemo chumvi yenye madini joto, unga wa ngano na wa mahindi pamoja na zinki acid, folic acid na vitamini B12 na mafuta ya kula yaliyoongezwa vitamini A. Mheshimiwa Rais, kupitia Wizara ya Elimu tunahakikisha upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wa shule za kutwa, lakini pia kupitia sekta ya maendeleo ya jamii ambalo ni jeshi kubwa, Waziri Gwajima yuko hapa, tutaendelea kuhamasisha na kutoa elimu na hamasa kwa jamii katika masuala ya lishe. Mheshimiwa Rais, tukuahidi kwamba sekta zote zitaongeza nguvu, rasilimali fedha na rasilimali watu ili kuboresha kiwango cha lishe au hali ya lishe kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, wanawake wa umri wa kuzaa pamoja na vijana. Mheshimiwa Rais, nimalize jambo moja kwamba masuala ya lishe pia kwa kiasi kikubwa yanaendana na masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo tulitamani mkataba huu leo pia ungeunganishwa masuala ya lishe pamoja na huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kama ulivyoelekeza, lakini kutokana na lojistiki tunaamini kwamba tutapata muda mwingine ili tuweze pia kuzungumzia jinsi ya kuongeza uwajibikaji na usimamizi wa afua za huduma za uzazi, mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Nyie, Mheshimiwa Rais ni kinara wa lishe, si vibaya katika mikoa yenu mkateua kinara au vinara wa lishe katika mikoa yenu. Kwa mfano mkoa wa Iringa, mama yangu Lediana Mng'ong'o, yeye ni lishe, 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 hana ajenda nyingine. Kwa hiyo ni vizuri katika mazingira yenu ili kuweza kusukuma ajenda ya lishe mkateua sasa pia wa vinara wa lishe ndani ya mikoa. Mheshimiwa Rais, mmoja halihusiani na lishe, tunalo tishio la ugonjwa wa Ebola katika nchi yetu ambapo umeripotiwa katika nchi ya Uganda. Wakuu wa mikoa nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Taarifa za hadi saa 4 usiku tarehe 28 Septemba, Uganda wameripoti wagonjwa 50, vifo ni 24 ambayo ni asilimia 48.